Yes, exclusive nyingine tena kupitia SamMisago TV. Mimi ni Danzo, update kwa kila siku, niko na Philbert Kaheta. Lakini kwenye exclusive hii hapa tuko na ISSA AZAM. ISSA AZAM anatokea kwenye familia ya ALIKIBA, lakini ni shabiki namba 1 wa Diamond Platnumz. Issa, inakuaje?
Niambia. Safi.
Karibu sana kwenye ofisi zetu mazee.
Nashukuru sana bwana.
Hii hapa inaitwa Mike.
Ya, upoaji nauona mwanangu.
Yeah.
Full IC nini, headphone za iPhone. Nimefurahi bana.
Mission ni aje?
Kaa niko China vile bana.
Wakati bongo hapa.
Wakati bongo bana.
Asante sana. Asante sana bwana.
Nashukuru. Ya.
Mishe zinaendaje lakini?
Ah, safi.
Issa, kabla hatujaenda kuongelea muziki, kitu ambacho kimetufanya tukuite sana. Issa ni mtu wa business sana, mtu wa biashara sana. Lakini watu wengi waga wanajiuliza biashara yako halisi kabisa ni ipi? Issa anafanya nini town?
Ah, sana nadili na kina mama sana.
Mm.
Unajua ukiwa hiyo utoke ulisahau dili na kina mama.
Yeah.
Na mimi nauza sana handbag.
Yeah.
Ofisi yangu iko pale DDC.
Yeah.
Lakini huwa sana napiga vimeo vya nguo hivi sometime kidogo kwa sababu ya watu wangu wa karibu.
Mm.
Na ni mtu ambaye nimeanza chini kupambana na watu wengi sana wamenisaidia.
Mm. Okay.
Na nashukuru Mungu nipo kwenye level ambayo kubwa, alhamdulillah.
Nice.
Maisha yanaenda.
Issa, lakini pia ni mshikaji unafanya sana promotion. Sana sana sana.
Ya kutokana na mbwembwe zangu, unajua Instagram na mtandao ni mbwembwe. Kwanza uwe na swaga swaga fulani hivi za kuwashtua watu. Na cha pili uwe ni mtu ambaye unaweza watu waka enjoy unachokifanya.
Mm.
Lakini ukiwa ni mtu ambaye umepoa poa sana watu hawaelewi.
Yeah.
Kwa hiyo matangazo mengi wanafeli watu ni yale sijui karibu hapo, watu hawataki hayo. Wanataka tangazo fulani ambalo lina mbwembwe ndani yake.
Yeah.
Kwa mimi napiga hivyo matangazo yangu hivyo na nashukuru Mungu. Kila anayefanya tangazo huwa haanguki.
Nzuri sana. Watu huwa wanajua kwamba wewe ni ndugu yake na ALIKIBA.
Yeah.
Lakini hawafahamu ndugu wenu umekaaje.
Kwanza wengi hawajui.
Yeah.
Wengi hawajui na ndio maana hata mara nyingi sana wakati nafanya interview hizi nikawa nasikia kimbia, na hata Big aliniambia Diamond kwamba itakuwa hizo interview achana nazo bana. Sasa kuletea maneno maneno. Alafu ananiambia unajua kufanya interview da utaonekana kama unatafuta kiki. Kwamba yule naye bana yule.
Mm.
Wewe Ali naye ndugu yako hapo naye bana.
Mm.
Unajua? Kwa hiyo nikawa nimeachana nazo muda mrefu hizo interview, na hata wakati niko na Diamond karibu sijawahi, watu wake hawajui hicho kitu.
Mm.
Wanaojua labda ni bi mkubwa, familia, na nini, wanaelewa, lakini wengine hawajui, wanajua tu ISSA AZAM ni team Diamond, ni mtu ambaye yuko na Diamond karibu basi.
Wale watu wake wa karibu sana. Yeah.
Lakini sasa ukisema uanze mimi nani, wanaona kama huyu jamaa anataka sababu kujimfai, kujishosho tu muone kama mtu fulani.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikawa nimeacha ile interview imefanyika nyumbani kule kwa lazima tena, baada ya Diamond kunipatia bahasha nipeleke home. Unajua mtu kama Diamond anakupa bahasha kwa pekee wazazi wako.
Mm. Huko tutafika baadaye kidogo. Tuanzie kwenye watu wanatamani kufahamu, so ISSA AZAM wakati ni Ali Saleh Kiba, Abdu Kiba, sijui nani Kiba, Zabibu Kiba, imekuwaje ISSA AZAM ni ndugu wa Diamond? I mean wa ALIKIBA.
Ya, mimi na kijana Ali kwanza ni mtoto wa mamangu mkubwa.
Okay.
Na pili kwa kwenye familia mnaweza mkawa ni ndugu, lakini mkawa ndugu kama rafiki.
Mm.
Mimi Ali alikuwa ni ndugu kama rafiki yangu.
Mm.
Akiwa mdogo ni mtu ambaye nilikuwa nampenda sana. Kwa hiyo wakati yanaingia mambo ya timu haya kidogo yakatuumiza.
Mm.
Lakini ni mtoto wa mamangu mkubwa. Mimi mama yangu ni mdogo, mamake Ali ni mkubwa, na tunashare bibi, tunashare babu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nashukuru Mungu maisha yanaendelea, ingawa kwenye familia swala hili bana ni zito kidogo, lakini nashukuru Mungu sasa hivi nimechukua kijiji. Kati yangu mimi na Ali, mimi ndo na familia na timu kubwa sasa hivi.
Mm.
Before ilikuwa timu yangu ndogo. Siku zinazozidi kwenda nachukua timu, nachukua kijiji.
Ya familia.
Kwenye familia, unajua unaweza la msibani au kwenye harusi, kutoka kule kundi la lile kule pembeni, kundi la ISSA AZAM ile. Unajua no, kwa familia si ndo mastar. Yaani lazima, yaani hilo huwezi kukataa. Ukija pale nyumbani lazima uko ile kundi hizo mbili hizo. Abdu anasema kwa upande wa brother wake. Kwa hiyo hawezi kuwa na kundi. Yeye ni yuko kwa brother wake, atabeba jina la brother wake. Mimi natembea jina langu ISSA AZAM, ambao nimezaliwa mwenyewe.
Mm. Mm.
Chini na panda nalo juu, na sasa hivi nashukuru Mungu. Baadhi ya nyumbani wananikubali, familia, mazangu wadogo, wajomba, nao wanaimba nyimbo za Diamond.
Nafurahi.
Mm.
Mama nimewasaidia. Unajua muziki bana ni furaha, muziki ni kudensi, muziki ni kujiachia.
Mm.
Kwa hiyo sasa ukiwa unampenda msanii afu unaumia, inaumiza sana.
Mm.
Na wengi sana wanampenda Diamond lakini wanaimbia chooni.
Yeah.
Inawatesa sana.
Issa, kwa uzoefu wangu mdogo ni kwamba AliKiba sio mtu anapenda kuentertain sana mambo ya kick na stunts. Na kwa jinsi ulivyo inaniaminisha ukaribu wako wewe na yeye haupo kabisa.
Ukaribu ulikuwepo before sana, lakini baada tu ya mambo team ukaribu ukaisha kabisa.
Yeah. Yeah. Mm.
Tukawa tukikutana, salamu alaykum wa alaykum salam basi. Ndugu yangu yule bana ni muoga bana. Hicho ndio kinachomwangusha.
Mm.
Yaani ni muoga muoga fulani, hali ni muoga.
Unasema mdogo wako kwa maana kwamba umemwacha miaka mingapi?
Mimi mkubwa kwa hali. Yeah. Mwaka mmoja na kama na miezi.
Okay. Uoga wake uko wapi?
Ni muoga kwa vitu vingi. Hafanyi kama anafanya, ana bipu bipu.
Mm.
Kwa wewe ni uoga.
Mm.
Muoga muoga. Unaona hata kama ukisema ilikuwa msiba nani ule? Messi Masogange au nani?
Masogange, okay.
Alivyotangulia yeye Diamond alipokuja alimsalimia. Yeye asingeweza vile. Ule unaitwa usimba ni umwamba yani. Kwamba wewe si upo hapo? Mimi nakupa hai mwanangu. Lakini yeye asingeweza vile. Kwa hiyo uoga kama huo rafiki yangu.
Roma sana.
Eh?
Kweli.
Noma sana.
Yaani mimi nikija hapa ujue mimi na tuongei.
Mm.
Lakini nikija hapa kuonesha watu kama mimi na wewe tuko fresh, hatuna shida kabisa.
Mm. Mm.
Mimi nafanya yangu na nafanya yako.
Issa, Issa ulikutana wapi na Diamond?
Nakusalimia.
Unaonekana unampenda sana.
Diamond kwanza before ni namjua, unajua Queen Darleen mimi ni ndugu yangu na alikuwa ni familia yetu wakati hakuna mambo ya team anakuja home nini.
Mm.
Na hata dai alikuwa anakuja nyumbani. Kwa hiyo tunafahamiana muda mrefu. Lakini unaambiwa shabiki hakui. Yaani fanya ufanyavyo, shabiki hakui.
Hakuna.
Wakati unakwenda kwenye show ya mtu, usate mazoea kwamba eti unamjua Sam. Sam bwana kitambo nakufahamu bwana tulipokuwa shule. Sam huyu sio yule ambaye unamjua shule.
Mm.
Wewe ni shabiki yake Sam tu. Kwa hiyo usianze lawama.
Mm.
Ana mambo yake, ana timu yake, ana kazi zake. Kwa hiyo kaka umemsalimia hajasikia, usimlaumu Sam kwa sababu tayari ni mtu mwingine.
Mm.
Wewe ni shabiki tu, utabaki kuwa shabiki tu.
Mm.
Shabiki hakui. Kwa hiyo Diamond nimemjua mimi sio Diamond huyu. Kwa hiyo hata wakati ananipigia simu ya kwanza kabisa mimi nilishtuka.
Alikupigia simu ukiwa wapi?
Nikiwa mitaa ya Kariakoo, ananipigia simu baada ya matimtimu haya tuko na ubishi ubishi, jamaa alinizingua pale Grey.
Nani alikuzingua?
Washikaji walikuwa kama 6 7 walinipiga.
Watu gani?
Wa kawaida au wa mastaa?
Watu wa timu, watu wa timu Kiba.
Ah, okay, watu wa Team Kiba. Do.
Walinipiga, walinizingua, unajua. Kwa hiyo mtu anakuzingua, umeona, anakuzingua. Kwa hapo unajua mimi na uwezo wa kukaa na watu, nikachukua kijiji, naongea nao, umeona. Nawaelewesha tu kwamba muziki ni huu, Diamond kaanzia hapa na Diamond ana beef na mtu na sinia Diamond ni muziki aupeleke hapa. Na utaka kujua Diamond muziki huu anauamini, kasaidia msanii huyu na huyu na huyu. Kawapa hazi madensa. Ilikuwa mtu kiambiwa ni densa unaumia. Ile leo hii densa yote anajiachia, anajipost, ana account. Kwa sababu gani? Diamond kawapa hazi. Leo Moze Iyobo ni superstar.
Mm.
Kwa hiyo Diamond kawapa hazi wale madensa. Kwa hiyo sasa unamuelezea mtu kitu ukiona umemzidi point anaumia. Nikwambia Diamond mimi kanifollow. Utashangaa, wewe nani kafollow? Ki Diamond mimi kanifollow, mimi ni follow back. Wewe ambaye unajitoa kwa msanii fulani, anakujua?
Mm.
Naambiwa no. Wewe ambaye unataka kujitoa roho kwa fulani na fulani, anakupambania? Naambiwa no.
Mm.
Kwa hiyo Diamond ni mtu ambaye kwanza anafanya uwe ujisikie na wewe ni mtu.
Mm.
Ndio maana anaita watu, anaandaa show. Show zake Diamond yeye mwenyewe na wasanii wake wanajaza. Ila anaamua agawe riziki.
Issa, Diamond alikupigia simu.
Yeah.
Alisemaje?
Alinipigia simu, ile ilikuwa show ya Nio
Ilifanyika Mwanza ile.
Mwanza. Alinipigia simu akaniambia, Issa, nitumie ID yako, ID ile ya kura ile.
Okay.
Unajua sikuwa na tiketi ndege bila kuwa na ID ya kura.
Mm. At that time, sasa hivi kitambulisho cha nani, cha taifa.
Lakini sijajua kama ni mambo ya tiketi ya ndege.
Mm.
Maana Issa kama nani?
Diamond. Nikamwambia, Diamond. Au matapeli hao. Kwa namba hivi namba kweli nzuri nzuri. Unajua ukipiga simu na mtu ambaye tofauti na hata namba inakushawishi.
Mm.
Kweli bana nikamtumia ile yangu WhatsApp, ikaenda, ilipoenda. Kesho yake nikapiga simu.
Mm.
Piga simu nikafuata tiketi yangu.
Nani alikupigia hapo kesho yake?
Makame.
Makame, okay, Makame Fombo.
Ya, piga simu.
Meneja wa Rayvanny sasa hivi show.
Ya, piga simu nikafuata tiketi yangu. Kwa hiyo nikashangaa sana. Sasa mimi naimba, ni mtu wa video. Na kumbe jamaa wakati napigwa matukio yangu ya kupigwa ya kuzinguliwa mtaani, kumbe jamaa anayapata mshikaji. Ana watu wengi sana mshikaji, ana watu wengi sana mtaani. Wengi sana, yani kama ana senior wale mtaani. Baada ya hapo nikapigiwa simu, nikaenda fika Mwanza, nimeshuhudia show ya Neo.
Mm.
Show ambayo mpaka leo sijawahi kuiona. Mpaka leo, kwa sababu jamaa aliingia pale full. Muziki ambao alikuwa anaimbia Mondi. Alipoingia Neo walifunga vifaa vyao wale jamaa. Bwana bwana bwana. Brother. Mimi unajua Neo ile mambo ya kuteleza hivi nilijua labda kamera wanamuedit. Brother. Kumbe brother ile mic hivi mwenyewe anafanya mshikaji. Bwana bwana, tukamsalimia kwa sababu kulikuwa na room mbili.
Ah, so ulipata nafasi ya kukutana na Neo pia?
Ya. Kwa sababu tu kidogo English ni mteru, huwezi kuongea naye sana, unakaa pembeni kwa nyumba ya Diamond.
Kwa hiyo ilishia kucheka tu na kupiga picha.
Kucheka cheka tu brother, basi. Utaongea nini wewe? Kwa hiyo ndivyo nilifurahi na tulikuwa backstage na Simba hivyo.
Mm.
So safari baada ya pale simu zilikuwa ni nyingi sana kwa Diamond Platnumz au ilikuwa vipi?
Baada ya pale kwanza Mondi kupokea simu ya mtu anaogopa sana kwa sababu kwanza wabongo wana mambo ya kujiongeza. Anakupigia simu afu ana screenshot. Alafu anaongezea maneno yake. Maana Mondi akikupigia sana anakupigia WhatsApp call au anamtuma Makame au Kadomomo au Tale akupigie. Yeah.
Ilifungua milango ya wewe kuzidi kuwa karibu na familia ya Diamond Platnumz, yani kina Mama Dangote, kuwazoea kina Mama Dangote, Esma Platnumz na watu wengine wa familia, au ilikuwaje?
Ya, ilifungua milango lakini ingawa ni ngumu kidogo mtu kama mama, kama Dangote bwana.
Kukupokea.
Kama mtu ambaye ana password nyingi Dangote. Yaani password zake hata Mondi anasubiri.